Neema hiyo kwa jina la Yesu. Unakuwa mlinzi wa familia yako, unakuwa mlinzi wa watoto wako, unakuwa mlinzi wa wajukuu zako. Unaambia wajukuu zangu, naona uno yatengiwa kutola uno yatengosha, mimi naona siku zake ni chache, mimi naona huyo ni jambazi na atakufa kwa risasi. Kwa nini? Kwa sababu kuna wauaji wanakuja na sura ya kondoo, kuna wauaji wanakuja, wengine wanakuita shangazi, wengine wanakuita sengi, lakini kuna vile wanakushirikisha, lakini wewe unawaambia hapana, huyo sio mke, huyo sio mme, mimi naona. Kila kilichopooza lazima kitainuka. Huduma ya unabii iliyopooza lazima iinuke, lazima iinuke, lazima iinuke. Wakati mwingine wangekuwa wana uwezo wa kuona maono, wangelamba tu. Unaalikwa kwenye chakula, unaenda ugenini, wala huna shida, hakuna kinachokutisha, maana unaona maono, unaona maono. Ule usiku Bwana akawa amenipatia maelekezo, ule msiba watu walikula nyama za watu kupita kawaida, alafu mimi nikaamka nimefunga maombi. Nimefunga maombi kwa sababu nina taarifa zingine ambazo wengine hawana. Nimeshafunga maombi, nimeshakataa kula, wanakula. Ndivyo tulivyo manabii. Nimeshiba, sijisikii kukula leo. Niko mlimani leo. Hey, kumbe tayari kuna ripoti za kiungu, kuna taarifa za tuna mikono miwili, mtume nabii, mtume nabii. Sio kwa merikebu tu katika Matendo ya Mitume 29, sio kwa ajili ya meli tu, hata maisha yetu. Naona hii safari na hatari. Wakampuuza, maana walifikiria ni mfungwa, kumbe wana nabii. Ndani ya sinagogi. Huduma haitakiwi itembee mkono mmoja, lazima iwe na miguu miwili, iwe na mikono miwili. Wenyeji wanaelewa, hata kama hutaniita baadaye don't care, lakini ninachojua ni kwamba hapa yuko nabii, yuko nabii anaitwa nabii wa urejesho. Nami naachilia hiyo neema juu ya watoto. Pokea neema na mafuta hayo, pokea mafuta ya kinabii, pokea mafuta ya kinabii, unabii wa maono, unabii wa neno. Umekaa tu neno linakuijia. Wengine wanapewa neno, unabii wa neno, unaweza ukaambiwa kasome Mathayo. Kasome Ufunuo, kasome Wakorintho, Mathayo. Kila aliyepooza, mapepo yanaletwa ili kupoozesha vitu fulani ndani yako. Magonjwa, kuna vitu lazima vianze kuchipuka, kuna vitu lazima vianze kuchipuka.